Asante sana. Namshukuru Mungu tena kwa kuwa ametupa siku nyingine, siku hii ambayo Bwana ameifanya. Ni kipindi cha Familia Bora, kipindi kinachopendwa na wanafamilia wanaopenda kuboresha familia zao. Jana tulikuwa na kipindi kizuri kabisa, na ukiingia Shalom Fire Online TV utakikuta YouTube kiko vizuri kabisa, clear, labda ukifuatilia vizuri. Pia kwenye Facebook Shalom Online Fire TV kipo, na sasa hivi niko moja kwa moja Asajile Masika Facebook, nayo iko hewani. Namuona pale David Magesa tayari ameingia, yupo ndugu yangu Charles Okoth yuko kule Boston Marekani. Unajua wenzetu saizi ni asubuhi wanajiandaa kuingia kanisani.
Kule Marekani kwa siku ya leo Jumapili.
Yeah, sisi ndio tunamalizia siku tukalale.
Tukalale.
Yeah. Ndio maana Yesu alisema wengine watakuwa wako shambani, wengine wawili watakuwa wamelala. It means kuja kunyakuliwa, kuna upande mmoja utakuwa usiku, upande mmoja utakuwa mchana.
Mchana.
Na Bubujiko akasema iwe usiku ama mchana, tutaondoka kwenda mbinguni.
Amina.
Yeah, okay. Hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Asante Bwana wa mabwana, asante Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho. Wanafamilia wote wanapokuwa pamoja, mkono wako Bwana uwe pamoja nasi kwa utukufu wako. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen, amen, amen.
Basi Mungu ni mwema namna hiyo, tuko pamoja ndani ya kipindi cha Familia Bora, na nafikiri umeona hiyo umenaswa.
Ndio. Umenaswa tumeanza nayo.
Tumeanza nayo ili wanafamilia wasikie sikie. Kama ulichelewa kuingia, we nenda tu Shalom Fire Online TV, ukisubscribe pale, ukibonyeza kikengele pale, utavikuta vitu vyetu safi kabisa. Yeah. Mungu ni mwema na kitarushwa live, hata cha jana kitakuwepo live moja kwa moja. Kwa hiyo kitawekwa kwenye mtandao. Kwa hiyo tunahakikisha elimu yote tunayoitoa, siri zote za adui tunazozitoa, lazima kila mtu azipate, ziweze kumsaidia na kufungua ufahamu wake. Mungu anayafunua haya kwa makusudi kabisa.
Amen.
Nafikiri mmesikia vizuri hiyo kitu amenaswa. Sasa natamani leo niwasikilize sana wasikilizaji. Jana tulikwenda haraka haraka, hatukujibu maswali mengine na tulikuwa na muda mfupi kidogo, na nafikiri nitaongea na Kimaro atupe masaa mawili bwana.
Ndio. Haya.
Wanafamilia ndio wenye redio, kwa hiyo tukisema tumesema.
Amina, amina, amina. Msikilizaji wa Shalom Radio unayetusikiliza kupitia masafa ya 97.3, nikwambie karibu kwa ajili ya simu yako, lakini vile vile karibu kwa ajili ya ujumbe wako mfupi wa maneno kisha utume swali lako. Inawezekana pia una maoni, una swali, karibu kuanzia hivi sasa, lakini kupitia nambari za simu 0768 97300 ni kwa njia ya laini simu yako, lakini kupitia 07 68 57 46 32 ni kwa njia ya laini ujumbe mfupi. Na ujumbe wa kwanza hapa unaingia, anasema Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Caron, anasema anabarikiwa na mafundisho ya mtumishi Asajile Masika, kasema hivyo kwa upande wa ujumbe mfupi. Lakini hapa anasema shalom hapo studio, yana swali mtumishi, inakuwaje mtu anaenda kununua majini au mapepo kutoka hata bara lingine, mfano Uarabuni, na hizo hela wanazipeleka wapi? Anaitwa Amos kutokea Mianzini. Ndio swali la kwanza kwa siku ya leo kwa upande wa familia bora.
Sawa sawa, okay. Unajua kuna ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho.
Ndio.
Ulimwengu wa roho ni halisi, tena ulimwengu wa roho uko OG zaidi kuliko hata ulimwengu wa mwili. Yaani chochote unachokiona mwilini kimeanzia rohoni. Ndio maana pale kitabu cha Mwanzo, Mungu alipokuwa anaumba mbingu na nchi, alianza kwanza kwa kutamka. Ina maana alianza rohoni, alafu unakuta Mlango wa pili anaanza akaumba, akaumba, vikaanza kutokeza sasa kwenye mwili. Alianza kuviita rohoni. Ndio maana mambo ya roho ni ya muhimu sana sana sana.
Ndio.
Lakini kitu ambacho kinatokea sasa hivi, watu wanaona ni upuuzi tu, huo ni ujinga tu, kitu hiki kitasema semaje, huyu ataongea ongea maneno gani hayo? Hawa wanajiact tu, wanajifanyisha tu, unaona.
Ndio.
Lakini kwa sisi ambao tumejua vya rohoni jinsi vinavyokwenda,
Mm. Mm.
sasa hayo mambo ya majini kwamba kwenda kuchukua, kununua mtu ni kama vile unapotoa sadaka yako kanisani, kuna nguvu katika ulimwengu wa roho unajiunganisha nazo.
Ndio.
Ndivyo vivyo hivyo katika ulimwengu wa roho kuna ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru. Sasa kuna namna ambavyo unajiconnect nao na ulimwengu huo.
Mm.
Kwa hiyo vitu vinavyotokea ni kwamba unapokuwa mtu labda anasema anaenda kununua, kwamba anakutana na kuhani wa ulimwengu wa giza.
Mm.
Kama mimi hapa na wa connect watu na ulimwengu wa nuru, lakini wako makuhani, wapo watumishi wa shetani.
Mm.
Shetani anatumia watu kuwaunganisha kwake, na Mungu anatumia watu kuwaunganisha kwake.
Kwake. Ndio.
Kwa hiyo hivyo ndivyo nakuta mtu anasema sijui anaenda kununua au anafanya kitu cha namna hii na hii. Ni kwamba kuna wanadamu ambao wanaungana kwenye ulimwengu wa roho kukuconnect.
Mm.
Wao wananunua mapepo, sisi tuna malaika.
Amen. Lakini sasa mtumishi, turejee kwenye swali kwamba ameuliza hizo fedha huwa zinapelekwa wapi?
Unajua tunapotoa sadaka, unafikiri pesa zinaenda
Kwa Mungu.
kwa Mungu?
Ndio.
That's. Na kule pesa zinaenda kwa miungu. Unaona?
Ndio.
Kitu kinachofanyika ni hiki. Anasema hazina yako ilipo na moyo wako upo. Unapotoa pesa ni unautoa moyo kwenye ulimwengu wa roho. Ndio maana Yesu alimwambia yule mama mjane, akamwambia, yani hii senti yako ndogo sana ulioitoa inahesabika vikubwa sana kwenye ulimwengu, ni ya thamani sana.
Mm.
Kumbe walikuwa wanaangalia moyo ule unaotoa, hawaangalii in terms kama sisi tunasema mabilioni au mangapi.
Hapana.
Alafu kuna mwingine alikuwa na muoji, ukiona mfano anasema kuku sijui nini ng'ombe na nini na nini, au pesa inabadilishwa. Sasa ikiingia kwenye ulimwengu wa roho, wanaangalia uthamani, jinsi ulivyojitoa wewe. Mungu anaangalia moyo, jinsi ulivyojitoa, na miungu inaangalia jinsi ulivyojitoa.
Ulivyojitoa.
Sasa inakuingiza kwenye ufalme wa giza, wae wanakuconnect kule.
Unakuconnect kule kwa Amos kutokea Mianzini, jibu umeweza kulipata. Endelea kutuma swali lako, maoni yako kuhusiana na wasaa wa familia bora kupitia nambari za simu 0768 lakini vile vile 0768 57 46 32 ni kwa upande wa laini ujumbe mfupi, 0768 574632 ni kwa upande wa laini ujumbe mfupi, lakini kwa njia ya simu ni 07 6897 3000 kwa njia ya laini ya simu yako. Tunaendelea kusubiria maswali yako na maoni yako.
Labda ningekuelezea kidogo hiyo umenaswa jinsi ilivyokuja.
Ndio.
Nimeileta kwenye familia bora kutokana ni ya kifamilia zaidi.
Mm.
Mwanzoni kabisa nilipokuwa naanza masomo ya familia bora, nilifundisha juu ya talaka, kwamba familia nyingi yani wametalikiana.
Mm.
Kama Ulaya, Marekani huko, yani ndoa, yani ukute imekaa, yani ni watu wanakaa muda fulani wanaachana, wanaachana, wanaachana. Na Biblia tunaona inasema Mungu anachukia kuachana. Tukaangalia ni sababu gani inayosababisha watu waachane. Sasa ndicho mafundisho yote niliyokuwa nafundisha yalikuwa nalenga kwamba familia kwa nini zinafikia mahali pa kuachana. Unaona? Na asilimia kubwa ya kuachana, matokeo ya kuachana ni nini?
Aya, mtumishi, kabla ya kuendelea kusonga mbele, tumsikilize huyu hapa. Hello kwenye line.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Jina lako ni nani, kati ya wapi?
Naitwa mtumishi Elia kutoka Sombetini.
Mtumishi Elia kutokea Sombetini, karibu.
Mheshimiwa Asajile, Bwana Yesu
Amen, amen.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimependa sana vipindi vyako
Ndiyo, ndiyo.
na sio vipindi tu, nadhani tumeshakutana zaidi ya mara tatu nne ofisini kwako tukiongea,
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
lakini napenda kushauri jambo moja, ninaona litakuwa bora zaidi
Sawa sawa.
kwenye vipindi vyako. Yani unakuta muda mwingi uko bize, yani sasa nilikuwa ninaomba ile wakati wa simu upange labda saa fulani mpaka saa fulani nitapokea simu za watu, na saa fulani hadi saa fulani nitakutana kwa ajili ya kuwafungua watu, saa fulani hadi saa fulani nitafanya kitu fulani.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa mfano unakuta tuko na wewe kuanzia saa 9 ile mpaka saa 11, alafu saa 12 unaingia Morning Glory mpaka saa kama leo ulituambia mpaka saa 2 itakuwa mwisho, utaondoka.
Mhm. Mm. Mm.
Na tofauti na hapo sasa ni vitu ambavyo nilikuwa natamani. Sasa ungesema labda saa 3 mpaka saa 5 labda nitapokea simu za watu, kuwasikiliza watu kwenye simu. Alafu saa fulani labda saa 7 mpaka saa 10 nitakutana na watu ana kwa ana, au saa fulani mpaka saa fulani nitakutana labda na watumishi wa Mungu, au nitakutana na watu wa namna hii. Ungesaidia watu sana, mtu ajue saa fulani nitapiga simu nitazungumza, au saa fulani nitakwenda nitakutana na mtu, au saa fulani watumishi watakuwa hivi. Yaani unakuwa umewapangia ratiba, haitaleta mtiririko wa watu wengi, kwa sababu kila mtu atakaa kwenye nafasi yake.
Yeah. Mimi kwanza nashukuru sana kwa huo ushauri, na kwa sasa kweli utafikiri uko kwenye kichwa changu. Kama jana ilikuwa nafikiri kwenye saa 6 usiku nilipokea simu ya mtu nikawa naongea naye, wakati anaendelea kunieleza, kumbe nimechukuliwa na usingizi nimelala. Unajua leo nimekutana naye mpaka mke wangu ndio akaja kanishtua. Nasema hivi utafikiri nilikuwa namsikiliza mtu hapa. Kwa kweli kama unavyosema mambo yamebanana kweli kweli. Ya? Na mimi kwa kweli niko tayari. Hiki kitu alichonipa Mungu natamani kitumike ipasavyo. Na ndio maana unakuta siku za Jumamosi na Jumapili nimetoa nafasi kwa watu kwamba saa 12 asubuhi mpaka saa 2 ibada inaanza hapa kanisani. Mimi tayari hayo masaa mawili nimewahudumia watu. Na leo kweli kuanzia saa 12 mpaka saa 2 asubuhi watu walikuja, nikaendelea kuwahudumia. Na siku za Jumatatu kuanzia saa 1 asubuhi ninakuwa nina timu kabisa, sio mimi peke yangu ambaye ninafanya, ipo timu ya watu wengine ambao nimewatrain. Hata Yesu alikuwa na wanafunzi, ili usibebe vitu vyote mwenyewe. Maana hivi ninavyovifanya sio kwamba ni vya kwangu tu, mimi niko unique sana, ni kwa ajili ya kila aaminie. Lakini kwa hiyo watu wakija hapa vile vile tunaendelea. Kwa hiyo hiyo swala la ratiba niliona kwanza nianze, alafu nije niweke sasa utaratibu mzuri kabisa kwamba kila mtu kweli. Watu wa simu wamenimisi sana, maana nakuta miss calls zimejaa huko. Muda mwingi niko kwa mtu mmoja mmoja, moja kwa moja. Kwa hiyo hilo wazo lako nimelipenda sana na liko mbioni kufanyiwa kazi, na nitawapa ratiba kamili kabisa ya kuweza kukutana nayo. Ila kitu kingine ambacho napenda kuwashauri wasikilizaji, ambacho nimejifunza mimi binafsi, Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana. Yaani kuna watu wanajiconnect na Roho Mtakatifu, yaani unakuta tunakutana nao kirahisi tu, mpaka wanauliza, hivi wewe huwa unaniona, unanitrack kwamba niko wapi, ninafanya nini sana. Yaani unakuta unaiangalia simu ndio kapiga saa hiyo hiyo. Kwa hiyo vile vile unapotaka kupiga simu au kuwasiliana na mtumishi, jitahidi uwe connected na Roho Mtakatifu.
Mimi ninaposhuka huaga kufanya huduma siangalii niko mazingira gani. Unakuta wakati mwingine hapa kanisani mpaka wanasema ofisi zote ni za kwangu. Nikishuka tu nikiwakuta watu wako hapo, kazi inaanza hapo hapo. Ukizunguka huku kazi inaendelea. Kwa hiyo vile vile utaratibu nitaweka vizuri, na tumeanza huduma ya kuwatembelea wazee pia, nako tumefika, tumekutana na mambo mazuri sana, na watu wengine wameendelea kuleta nguo. Hata sasa hivi nilikuwa napokea mama mmoja hapo, amekuja na rundo la nguo, kafungasha nyumbani nguo zote ambazo zinazubazubaa pale, kasema kuna watu wanateseka, kuna watu wanaishi maisha hawana nguo, wanahitajika kupewa. Kwa hiyo nashukuru kwa ajili ya ushauri huo, ni kwamba watu wanabarikiwa na kile ambacho Mungu amenipa. Na mimi kweli, kama unajua siku zote ukitaka Mungu akutumie uwe upatikane, upatikane, ndivyo Mungu anavyokutumia kwa nguvu zaidi.
Amina.
Amen.
Asante sana, asante sana, asante sana. Tunazidi kusonga mbele. Kwa upande wa ujumbe mfupi anasema mtumishi anabarikiwa sana kwa mafundisho ya kusema kweli ya Kristo. Huyu ni Elia Loota kutokea Olomitu, Arusha. Asante pia kwa ujumbe wako. Lakini mwingine anasema namshukuru sana Mungu kwa kipindi hiki kuruka saa 2 kwa sababu ni kipindi cha muhimu sana kwa wanafamilia. Asante pia. Na mwingine anasema shalom, anaitwa Mary kutokea Lemara. Mtumishi, tupo pamoja, tunakusikiliza na tunakupenda. Mungu akubariki sana. Asante pia. Hapa anasema shalom, jamani jamani, wengine tunasubiria kipindi saa 5. Tunaomba jamani ratiba ya vipindi ili tuwe tunajifunza na kubarikiwa sana na mafundisho ya mtumishi by Rebecca wa daraja 2. Asante pia. Hapa anasema habari za hapo studio, kwa kweli mnasikika vyema sana, japo ndio tumeangulia radio. Kipindi kilichopo hewani inahusu nini? Kipindi hewani ni Familia Bora. Familia Bora. Hivyo basi nikwambie karibu, tuweze kuungana kuanzia majira haya. Mwingine anasema habari za hapo studio, kwa kweli mnasikika vizuri, ujumbe wako umejirudia. Hapa anasema Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hiki cha familia ni kizuri sana. Jana kuna mtu aliokoka yake, angeomba mfuatilie mjue anaendeleaje. Ni yeye Bruno Mgala toka Lolovono Sokoniwani. Na asante pia. Anasema shalom, yeye ni Mama Laiti. Jana ameota ndege tatu zinagongana angani, moja ikaanguka karibu na yeye na nyingine ikateketea. Naomba umtafsirie ndoto hiyo. Ni kwa upande wa ujumbe mfupi, na ili swali nadhani ni la pili, hata siku ya jana aliliuliza, lakini muda pia haikuwa rafiki sana. Kauliza tena siku ya leo. Mtumishi, karibu.
Asante sana. Nashukuru kwa ajili ya hayo na ushauri unaoendelea. Huyo wa ndoto yake namkaribisha hapa aje asubuhi tuwasiliane. Na kitu ambacho napenda kuambia watu ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Huyo anayesema huyo aliyeokoka tumfuatilie. Ni kweli watu wengi wanaokoka kwa nyakati tulizo nazo sasa hivi. Ndio maana nikaanzisha kanisa la hewani na nimeanzisha darasa la hewani.
Ndio.
Sasa hivi ni bidii yako kutafuta. Unapookoka fanya bidii kufuatilia matilio. Nini ufuatilie? Sisi tunachojitahidi ni kuachilia matilio wazi.
Amen.
Sasa bidii yako ya kunyonya, maziwa yapo, chakula kipo kwa ajili ya watu. Ile bidii yako ya kufuatilia. Hebu fikiria saizi simu tu kuzipokea simu za watu wenye matatizo mpaka zinanizidi. Sasa za yule wa kumfuatilia, ili mradi umempokea Yesu, anza kutafuta, sikiliza kitu, fuatilia, fuatilia.
Amen. Haya, asante sana. Simu nyingine hii hapa, hello kwenye line.
Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
amina bwana.
Tafadhali ndugu yangu, punguza sauti ya redio yako ili tuweze kuelewana kwa uzuri.
Sawa, ngoja nipunguze.
Tujuze ni sauti ya nani kati ya wapi?
Halo,
Ndiyo, hello kwenye line.
Unaongea na Claudia Richard kutokea Arusha.
Claudia Richard, karibu.
Asante. Mimi jana niliombewa hapo na baba akaniombea, nikakubali kuokoka.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa napenda tu kuuliza.
Ndio.
Kwa mfano mimi napenda sana kuokoka, na hata jana nimeombewa na najitahidi kusali pia kufuatilia redio, na mara nyingi najifunza kupitia redio, tena kipindi hicho hapo cha familia.
Mm.
Lakini sasa mimi kazi zangu, yani namwonea Mungu aibu kwa sababu kazi zangu zimezingirwa na mazingira ambayo yana matusi na mengine ni adhabu.
Mm. Mhm. Mhm.
Je, nilikuwa nakosea kama nasali alafu naenda kutafuta mahitaji yangu ya muhimu, lakini kwenye mazingira kama hayo?
Swala la tena nimefurahi sana kwamba una bidii ya kufuatilia, maana mwingine alikuwa anasema tukufuatilie, unaona, lakini wewe mwenyewe una kiu ya kuuliza maswali na una neema ya kupata kibali, maana wengine wanapiga wanapiga hawapati.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo Mungu ana mpango na wewe. Mimi naweza nikakwambia mazingira hayawezi yakakuaffect kama umempokea Yesu. Unaona, anza ujue hiyo ni ishu ya, anasema Mungu anatafuta watu watakao mwabudu katika roho na kweli. Mazingira uliopo sasa ndani, Roho Mtakatifu ndio ataanza kukuongoza kwamba hapa ondoka, hapa kaa hivi, hapa nenda hivi. Kuna vitendo unaanza kuacha, vitendo viovu, vitendo vibaya. Na wakati mwingine Mungu anaweza kukuweka kwenye hayo hayo mazingira, ili mradi hutendi dhambi, utajikuta wewe umegeuka kuwa nuru. Biblia inasema nuru ilikuja, giza halikuiweza. Kwa hiyo hapo hapo katikati ya wachafu, kitu kitakachokusaidia, anza kuambia habari za wokovu. Anza kuwaambia watu, hata kama wewe huwezi kujieleza vizuri, jamani, sikilizeni hii redio, sikilizeni hii redio. Utakuwa tayari umeshakuwa mishonari mwingine, mwinjilisti mwingine.
Amen.
Anza tu kuwatangazia watu habari za wokovu kwa kiwango hicho hicho ulicho nacho, na Mungu ataendelea kukutumia, ila usitende dhambi tena. Hata kama mnaikaa katikati ya mazingira, katikati ya makahaba, katikati ya wachafu, wewe ndio uwe nuru sasa, na ndani yako huyo Yesu akiingia ana nguvu kuliko walio nje. Yeah.
Sawa, samahani, naomba niulize swali la pili kama utojali, samahani, lakini uliongelea habari za ndoto mbaya, lakini usiku nilikuwa nikilala nikamwona kabisa mtu ambaye amevaa nguo nyeusi, lakini sikumfahamu ni nani, lakini amevaa nguo nyeusi ananivuta miguu yangu.
Sijali kabisa.
Na pia mpaka leo tunavyoongea na alama nyingi sana miguuni ambazo napata ajali nikipumzika kidogo miezi miwili mitatu, hata juzi nimepata ajali nimetoka kushona nyuzi 14 Kaloleni. Miguu ukiangalia inanishona kwa sababu kama ndoto kipindi ambacho naishi Mwanza. Alafu pia kuna mtu ambaye ni dadangu namuota kwamba anapika vyakula kukula au nadumbukia kwenye shimo naokoka, naita Yesu. Yani kila ulipokuwa unaongea ni kama vile ulikuwa unaniambia mimi. Naita Yesu, lakini naita kwa shida mpaka natamka nakuta kuna kitu kinaninyonga. Kwa hiyo jana ile mafunzo yako kusema nitapiga tena leo simu nijue kwamba yule alikuwa ananivuta miguu ndio uchawi wenyewe au maana napata hata nikija kanisani utaniona miguu yangu ina mbio nyingi, sivai tena nguo fupi, navaa tu suruali au nguo ambayo nafikia mpaka miguuni na kutokana na majeraha niliokuwa nayo miguuni.
Na vyote hivyo vimetokea kwenye ndoto. Na vyote vimetokea kwenye ndoto.
Sikusikii vizuri.
Nasema vimetokea kwenye ndoto.
Yaani kwenye ndoto ilitokea, lakini sasa hivi ni live naumia kweli, napata ajali, mara nimeanguka, naumia pakubwa, sehemu iliyoanguka ni ndogo, nakuta tu ni sehemu ya kawaida, lakini kama hivi ninavyokuambia, tarehe 24 ya mkesha wa Christmas nimepata ajali nikaumia, nikashona nyuzi 14.
Okay. Sawa sawa. Na ndio hivyo ya kwamba vitu huwa vinaanza kwenye ulimwengu wa roho, unaviona kama ndoto, alafu vinakuja kudhihirika kwenye mwili. Ndio maana hata jana nikasema Radio Shalom imejiweka vizuri kwamba ikusaidie wewe katika ulimwengu wa roho. Unapoota si ajabu hata jinsi ya kuomba hujui, lakini unapoamka kuanzia saa 9 tunakuwepo hapa, ungana na yale maombi. Wengi wameshuhudia kwamba nashangaa ulikuwa unaomba kama vile unaniombea mimi, unaona. Kwa hiyo ungana na maombi hayo, fanya tu maombi kwa, yani kukemea hiyo hali. Vitu ukiviona kwenye ndoto ni kwamba kwenye ulimwengu wa roho vinaanza kutengenezwa. Unapoamka vishughulikie kuvimaliza. Alafu pia nafikiri tutapata
Samahani, naona simu na koroma sana, ngoja niwashe redio, nitasikiliza jinsi unavyoniambia kwenye redio, sikusikii vizuri.
sawa sawa.
Haya, asante sana, asante. Simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line.
Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina Shalom.
Shalom shalom, habari ya wewe?
Salama baba studio.
La studio ni njema. Jina lako ni nani, kati ya wapi?
Naongea na Meki kutoka Nyanzini.
Meki kutokea Mianzini, karibu.
Mimi swali langu nilikuwa napenda kumuuliza mtumishi
Ndiyo, karibu.
juu ya utoaji. Yaani kwa mfano unakuta hauna pesa ndani hata shilingi 4 na unatamani kutoa, na ndani ukute labda una sukari, unga, sabuni. Je, unaruhusiwa kuchukua hicho kitu kimoja ukapeleka madhabahuni au inatakiwa pesa tu?
Ya, na ameuliza swali zuri sana na inabidi kuwaelimisha watu katika hili swala ya kwamba utoaji sio pesa tu, na wengi wanakosa baraka za Mungu kwa sababu ya kushindwa kutoa.
Mm. Ndiyo.
Sasa hivi nimefungua ofisi hapa tunaita Mission House, nyumba ya umishonari.
Mhm. Mm.
Kuna watu wana njaa na wewe una kitu fulani. Kwa hiyo kuna watu wako uchi, lakini wewe una nguo. Kile chochote Mungu atakachokusukuma kutoa, ninachopenda zaidi, toa kwa hiari, sio kwa lazima.
Ndiyo.
Kwa hiari na maana kuna msukumo fulani unaupata ndani, sio wa kusukumisha, wa kugusishe. Wewe mwenyewe uguswe, alafu kile kitu ulete. Ukisikia kutoa pesa, ukisikia kutoa nguo, ukisikia kutoa chakula, nakwambia sasa hivi pale ofisini nina sukari, nina kreti za soda, nina sabuni. Leo watoto walikuwa wakipita kuja kunisalimia, wanakuja na wazazi wao, wanachukua soda.
Mm.
Sasa unakuta kanisani, ndio maana anasema leteni chakula kiwepo nyumbani mwa Mungu.
Mm.
Sasa mtu akija hapa hana nguo, anapata nguo. Mtu akija hapa kanisani ana shida fulani anapata. Kwa sababu nini? Watu ni watoaji.
Ndiyo.
Ukisikiliza habari za kanisa la kwanza, wanasema hakuonekana mwenye shida. Kwa sababu nini? Kila mtu alikuwa ile alichonacho anakikimbizia kanisani.
Mm.
Sasa unakuta kanisa linageuka kuwa mahali pa makimbilio. Watu wenye shida za kiroho, wenye shida za kimwili. Ndio kitu nayotaka hapa Shalom pawe namna hiyo. Mtu akiwa na shida ya kimwili anakutana na majibu. Akiwa na shida ya kiroho anakutana na majibu. Akiwa na shida ya kiakili anakutana na majibu. Ndio maana katika timu yangu kuna mpaka na wanasheria. Kuna mama mmoja alikuwa anasumbuliwa mambo ya kisheria. Alikuja nikamwambia okay, wewe mwanasheria wangu, hebu mpe counseling. Kwa hiyo ninachojitoa zaidi ni kuwashauri watu, kuwasaidia watu. Wakati mwingine hahitaji hata kukemea au nini, ni kumsaidia tu ushauri. Unakuta ametoka amefurahi. Unaona? Jumamosi nilipata kwa hiyo issue ya utoaji, nilimkuta mama mmoja amekuja anataka kuombewa na ameshika sadaka 2,000. Unaona?
Mm.
2,000. Nikamwangalia yule mama, nikaomba naye, nguvu za Mungu zikamshukia.
Ndiyo.
Baadaye akasema, mtumishi, naomba ombea na huu mtaji wangu. Unajua nilikutana na mtaji wa shilingi ngapi?
Mhm.
9,000. Ndio mtaji wake.
Ndio mtaji wake.
Amebeba ndoo yake anaenda kubeba samaki Kilombero. Kweli nilisikia maumivu sana sana.
Mm.
Ilibidi kuichukua 10,000 nimuongezee kwenye ule mtaji.
Mm.
Sadaka ametoa tayari kwangu, lakini nikaongezea 10,000 kwenye ule mtaji. Mama alishukuru sana. Nikasema kumbe unapoleta sadaka kanisani na sadaka zikafika kwenye mikono sahihi ya watumishi ambao tamaa yao sio kujaza matumbo yao, tamaa yao ni kuisaidia jamii, kuhakikisha watu.
Hapana. Ndiyo.
Nikasema kumbe naweza nikaanzisha watu mtaji 10,000, kumbe ni mtaji. Kama mtu ana 9,000 Anakimbia barabarani na kitu hivi.
Mm.
Nikianzisha kitu kwamba okay, watu wenye matatizo ya wanahitaji mtaji wa 10,000 10,000 wafike. Uzuri na wataalamu wangu wanamwangalia, wanamwasisi, alafu nasema marejesho ni fungu lako la 10.
Mm. Asante sana. Tupokee simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line. Kwenye line hello.
Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, shalom shalom.
Shalom.
Hii ni sauti ya nani kati ya wapi?
Unazungumza na Maji, anapatikana Sambeti.
Kutokea Sombetini, Margaret, karibu.
Amina. Kwanza mimi napenda tu kumshukuru uongozi wote, maana wametusogezea kipindi kizuri wakati mwafaka, kwa sababu imekuwa ni siku watu wengi hawapati mambo mazuri na mafundisho na mambo mazuri. Kwa kweli tunajifunza mengi. Tunampongeza pia mtumishi wa Mungu Asajile. Mambo mengi mazuri. Kuna kitu alifundishaga kipindi kile ndo anaanzaanza, hicho kitu nimekibeba kwenye kichwa changu, siwezi kukiachilia.
Mm.
Alifundisha kwa habari ya kwamba kabla umekutana na mwenzio, kabla hujaingia kwenye ndoa, unatakiwa ukague begi la mwenzako. Sasa mimi kwa akili yangu nilikuwa nawazaga ni lile begi la mgongoni, kumbe sio. Unatakiwa ukague nani tabia zake, hapendi hiki, anapenda. Kwa kweli imekuwa ni baraka sana kwa mafundisho yake ya ndoa.
Amen.
Tunamwombea Mungu aongezee muda pia, muda unaona hautoshi hivi. Mengi na mazuri kwa kweli anafundisha. Mungu aendelee tu kumfunulia zaidi siri za familia, familia nyingi zipone. Ya kwangu ndo hayo tu, watumishi wa Bwana.
Aya. Aya, asante sana, ubarikiwe. Lakini kwa ujumbe mfupi anasema, lakini mtumishi, kumbuka hizo hela atoe yule ambaye mapepo yanamwagikia, mbali ni mtu mwingine tofauti. Sasa moyo wa huyo ambaye pepo linamwagikia inakuwaje connected na ulimwengu wa giza? Amos kutokea Mianzini. Hilo ni swala la kwanza. Hapa anasema Bwana Yesu asifiwe, mtumishi kila akiota ndoto anazisahau. Jeni kutokea Mianzini, asante pia. Na mwingine anasema shalom jamani, jamani, wengine yetu. Haya, asante, ujumbe wako pia umejirudia. Hapa anasema shalom, Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Maria pande za Unga Limited. Yeye anaomba namba za mtumishi wa Mungu Asajile Masika ili aweze kutuma sadaka yake ya shukrani. Anasema asanteni sana. Turejee kwenye swali.
Okay, naona huyo wa swali la pesa na mapepo, uje unione moja kwa moja hapa hapa, nitakuelezea vizuri ulimwengu wa roho jinsi unavyofanya kazi, na ningependa watu waulize kulingana na hii amenaswa leo.
Mm. Mm.
Unajua ina siri kubwa sana.
Ndio.
Ina mambo ambayo yani mtu alikuwa ana mchumba wake, lakini ghafla akajikuta amemwacha yule mchumba wake, ameolewa na mjamaa tu ambaye hata alikuwa hampendi.
Ndio.
Sasa baadaye matatizo yameanza kutokea wakati amefika kwenye kilele na wamezaa watoto kadhaa, matatizo yamekuwa mazito.
Mm.
Sasa ndio akawa amekuja tena, ni leo leo tu hiyo, nikaanza kumwombea, nikaanza kuonyesha historia rohoni ilikuwaje, mchezo uliochezwa katika ulimwengu wa roho mpaka leo anapitia kwenye hayo matatizo.
Mm.
Alifika mahali asema, yani alikuwa anataka hata anywe sumu kutokana na changamoto anazokutana nazo katika maisha. Hizo changamoto ni kutokana tu na msingi wa ndoa, msingi wa mahusiano ulikuwaje. Kumbe alichokiunganisha Mungu wanadamu asikitenganishe, lakini kuna vingine ni shetani anaviunganisha. Ndio maana nimeleta hako leo ili watu angalau na kama yule aliyesema nilipofundisha juu ya kagua begi la mwenzako.
Mm.
Wakati wa uchumba ni wakati wa kuwekana wazi mambo yote, msifichane. Unakuta mtu anamnyenyekea mtu, anaogopa asije akajua hiki, unajificha makucha yako. Sasa vikianza kufumuka huko. Nashukuru huyo mama amekumbuka hivyo vitu tulivyofundishana. Na leo nimeruhusu tu maswali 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 na nini na nini, ili tu kipindi kijacho sasa nianze kushusha nondo za familia. Yaani kuna vitu vimejaa huku natamani vije kwenye familia ili zipone.
Mm. Haya, simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line. Bwana Yesu asifiwe. Amina, shalom shalom.
Jina lako ni nani, kati ya wapi?
Kwa majina yangu naitwa Gladness.
Gladness, karibu. Karibu Gladness. Haya, Gladness naona amekaa kimya. Jaribu tena kwa mara nyingine Gladness, jaribu tena kwa mara nyingine. Pole ndugu yangu, pole. Tunazidi kusonga mbele, dakika 50 mara baada ya saa 2 za usiku tunazidi kusonga mbele. Simu nyingine hii hapa. Hello kwenye line.
Halo,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina asifiwe.
Amina, shalom shalom.
Shalom.
Hii ni sauti ya nani kati ya wapi?
Naongea na Steven Gerard Mondorosi Morombo.
Karibu.
Swali langu lilikuwa naomba nimuulize mtumishi Asajile, kwa mfano labda mimi na familia yangu yani, au mimi na mwenza wangu, kwa mfano mke wangu,
Ndio.
sasa wote ni Wakristo, ikatokea kwamba sasa nataka labda nilete sadaka kanisani, kwa mfano labda aidha ni ng'ombe au kama hata ni mazao, labda mwenzangu sasa nataka nimtoe ng'ombe mmoja nimlete kanisani, mwenzangu akakataa, mi nikalazimisha kumleta yule ng'ombe kanisani kama sadaka. Je, itakuwaje hapo? Itakuwa ile zaka imekubalika kwa Mungu au vipi?
Ya, anachokisema ni ya kumapatano ni muhimu sana. Nirudi kwenye Agano la Kale, sijaliandaa hilo andiko, lakini kuna andiko moja ambalo linasema kama mwanamke akitoa labda ahadi fulani alafu mume wake akagoma, hiyo wala sio kosa.
Ndio. Ndio.
Hiyo ilikuwa kwenye Agano la Kale, sio kosa.
Sio kosa.
Na najua baba ndio kichwa cha familia, kwa hiyo maamuzi ya baba ni top. Akitamka kitu atapeleka tu, ila kwa mama ni vizuri kumsikiliza baba. Tumeona Biblia hata Agano Jipya nasema mwanamke amtii mume wake, mume ni kichwa. Kwa hiyo mama anaweza akasema ya isiruhusiwe, lakini kwa baba akifanya ya inakubalika kabisa.
Ndio. Haya, asante sana. Muda wetu mtumishi unazidi kusonga mbele. Kwa hiyo karibu tuweke mambo sawa.
Sawa sawa.
Muda wetu sio rafiki sana.
Oh my God, hivi kumbe ndio naisha.
Wameuliza maswali, lakini vile vile baada ya kuuliza maswali tumeweza kujibu, muda pia unazidi kusonga mbele.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo tuweke sawa kwa siku ya leo kwa hizi takriban dakika chache zilizosalia.
Sawa sawa. Yeah, na nafikiri hizi siku ya jana na leo ilikuwa tu kuangalia, jamani, wanafamilia mpo, kipindi chetu kimekuja saa 2, sio usiku tena. Watu nakuta wamelala, redio inaendelea kuongea yenyewe.
Ofa simu moja hii hapa. Hello kwenye line. Shalom shalom.
Naendeleaje hapo studio?
Tunaendelea vizuri, habari ya wewe?
Mungu ni mwema bwana. Mimi wewe ni Bruno Mtala kutoka Sokoni hapa Ulogolo.
Ndio.
Nilikuwa nimemaliza kutoka mtu. Kwa kweli hiki kipindi ni kizuri, mtumishi wa Mungu.
Ndio.
Yaani nimesikia mtumishi hapa anapozungumza kwa habari ya kanisa la kwanza la Mapendo kwamba wale watu walikuwa wanakaa pamoja, walikuwa wanasaidiana, wanafanya mambo yao kwa pamoja.
Ndio.
Amenigusa kwa sababu huu ndio muhimili, ndio kitu ambacho kinatupa cha kimungu katika kanisa la sasa hivi. Hayo mambo yameshaondoka, hayapo tena.
Ndio.
Sasa yeye naona hapo anafundisha hicho kipindi cha familia ni kizuri ambacho kitasaidia hata kwa kanisa, watu wengine ambao hiyo kitu haipo kwao
Ndio.
watajifunza kupitia hapo nao waweze kubadilika, kwa sababu kwa kweli tumeenda nje na neno la Mungu kutokana na kanisa la kwanza lilivyokuwa na sasa hivi ni tofauti sana.
Yeah.
Mungu tu abariki kwa kweli kwa hilo, kipindi ni kizuri hiki. Mungu abariki.
Aya. Aya, asante sana mtumishi. Kuna swali hapa, anasema shalom mtumishi, anauliza kama mume wake amemwacha akaenda kuoa na akafunga ndoa na yule mke aliyemwoa, je, akitaka kurudi tena kwake anaruhusiwa kumpokea au anatakiwa avunje ndoa na avunje ndoa ya watu au ni halali kuwa naye tena? Huu ni Mary.
Hii tunasema njoo inbox, maana hayo ni mambo ya ndani, lazima tuangalie kiroho na kimwili, alafu utapata majibu yako.
Aya, asante sana, asante sana mtumishi.
Sawa sawa. Huyu hicho alichokisema ya ni hayo mambo nimekuwa nikisisitiza ya kwamba tunataka tuiishi Biblia. Unajua wengi wamekuwa wakiisoma Biblia na kuifundisha Biblia, lakini hawaiishi Biblia. Mimi ninatamani kupitia ili kanisa la Shalom tuiishi Biblia. Mtu akija anahitaji nguo, na nilisikia mmoja aliniambia mchungaji alisema kuna huyu mtu sasa hivi hata mchungaji akipata wenye shida anasema muone missionary pale. Unaona, ni kwamba tunakuwa tuna majibu ya watu wote, na hiyo inakuja kutokana na utoaji.
Ndio.
Watu wakitoa, mwenye nacho analeta, asiye nacho anakuja kuchukua. Kuna watu hawana nguo hata za kuvaa. Njoo hapa, unahitaji suruali, unahitaji kitenge, unahitaji nini, njoo. Unaona, sisi tutakuangalia kweli ni muhitaji, tunakupa. Kuna dada binti mmoja ameenda Kigoma, amebeba begi lake la nguo, alikuwa amefukuzwa, hana chochote.
Ndio.
Unaona? Sasa kwa hiyo tunajitahidi kufanya kuishi Biblia. Na mimi nimewapenda sana watu wa Arusha. Ni watoaji mno. Ni watoaji sana. Yaani imenishangaza ile mimi ninaongea kutembelea wazee nakuta wameletea pakiti za unga wa lishe. Zipo pale ofisini. Kwa hiyo ile tulitoka mfano Ijumaa, kila kona tuliopita tulikuwa na mche wa sabuni na sukari na yani wameleta Colgate. Watu wanajitoa kwa moyo. Kumbe watu wanachotaka ni kuelimishwa. Wakishaelimishwa mtu anaona sio pesa tu ni za kutoa, nina haka. Mwingine anakuta amefunga kasukari kake kamefika hapo. Unaona? Mpaka Kimaro akasema aisee, sasa chai vipi mtumishi? Akasema kuanzia Jumatatu na nyinyi mtapata chakula. Sasa watumishi wa Mungu si wa madhabahuni jamani, nyinyi lazima mle madhabahuni.
Ndio.
Hivyo vitu vifanyike halisi ya, na ndivyo tunavyofanya. Watu wanapotoa kwa moyo wa hiari, kwa moyo wa kupenda, na wanapokea vitu. Neno la leo labda kwa kumalizia, ningesema katika waraka wa Yakobo mlango wa kwanza mstari wa 5, Yakobo 1:5 anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asizani hakuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Mungu anayo hekima na anataka kuwapa wanadamu, lakini kuna watu wanasita sita.
Ndio.
Mungu ana hekima. Kuna hekima ya duniani na hekima ya Mungu. Kuna mambo yakikuchanganya, njoo tu kwa Mungu, kimbilia kwa Mungu. Na ushauri ndio huu ambao tunakupa kupitia Radio Shalom ya au Shalom Fire Online TV. Mambo mengi tunayoyafundisha yanakuongezea hekima ya kimungu. Ipo hekima ya kidunia haijui vitu vya rohoni, lakini hekima ya kimungu utaipata, na tumejitoa kwa ajili ya kukusaidia na kukufungua. Mungu akubariki sana.